Bantu.
Wewe tenda kazi yako vizuri. Mamlaka yenye dhamana ya kutoa uongozi ina macho makali marefu sana.
Usijikoshe,
No,
Utaonekana tu.
usijilambelambe.
fanya tu wajibu wako vizuri. Yaani usiwala si usalimie watu mara tatu kwa siku. Hapana, mimi nakataa. Na kimsingi, no, mimi nitakwambia kitu kimoja.
Usijikombe kombe.
Kwanza ni mwiko kumsalimia kiongozi. Yaani umtumie message, kiongozi shikamoo. Vipi, umeamkaje siku ya leo? Uko nyumbani wazima? Wewe kuna watu wana simu ya waziri, kuna watu wana simu ya rais.
Yeah.
Unamtumia message, natumaini umeamka salama, sijui wazima huko. Sasa kwa mfano umemtumia rais kwa mfano, akakujibu akamwambia naumwa, unamsaidia? Kwanza umempotezea muda.
Muda.
Kwa hiyo sisi wadogo wadogo unaweza kutusalimu, wewe pole pole, mambo vipi, ukoje? Fresh namna gani? Lakini wale wakubwa na wenye mamlaka makubwa waache wao wakutafute wewe. Ni mwiko, yani mimi nilivyozoea at least. Kwa hiyo inawezekana wengine wana experience nzuri zaidi, lakini kiongozi si mtu utamtafuta for no reason. Yani lazima kama unamtafuta uwe na sababu.
Yeah. Una sababu.
Sio tu mimi unaweza kunisalimia, lakini huwezi kusema eti nimetumia message ya kumsalimia waziri leo asubuhi. Yule ni mtu mkubwa, utakumwambia labda jambo ambalo ni zito linahusu dhamana yake. Kwa maana tenda wajibu wako kwa moyo wako wote, akili yako yote, nguvu yako yote. Na mtangulize Mungu, mamlaka huwa inaona.
Naona.
Hiyo nina uhakika 100%.